Kwa kama Yanga wataanza kwanza maeneo ambayo wanaamini yana ulazima, ambayo mimi mwenyewe naamini yapo yenye ulazima zaidi. And then kama noti yako ipo, instead labda saa nyingine kusema ngoja niongeze mtu mwingine just tu kuongeze kwa sababu noti ipo, hifadhi ile noti itakuja.
Ametaja eneo la mshambuliaji kwa maana washambuliaji wawili wanahitajika, ametaja eneo la winga, ametaja eneo la beki wa kati.
Yes. Nafikiri ametaja maeneo ambayo pengine 98% ya mashabiki wa Yanga wangetaja hayo maeneo, ila kuna eneo moja ambayo hajalitaja na nafikiri ni mashabiki wachache sana wa Yanga ambao huwa wanalitaja. Of course, mimi nitakuwa nafanya tu repetition, ila binafsi mimi nafikiri kama ndio ingekuwa mimi amri yangu, nafikiri hilo ndio eneo lingekuwa la kwanza kabisa naanza nalo. Ya, ni nani negotiate bwana, siwezi kukaa na mtu yoyote tukaanza kunegotiate bwana hapa au hapa au hapa. No, naambia kwanza tunaanza hilo, alafu hayo mengine ndo nitawaita mezani tuanze kudiscuss a holding midfield player. Yani pale sitohitaji kudiscuss na mtu, kwa sababu nafikiri kwa jinsi Yanga wanavyocheza tangu Nabi na mpaka Gamondi, uti wa mgongo na moyo wa Yanga upo golini na holding midfield player. Yani pale ni lazima niwe na top tier, the very best lile eneo, and then maeneo mengine tutaanza kucompromise, tutaanza okay, sasa hivi pale twende. Of course najua striker, yani striker hiyo haipingiki, yani watahitaji huyo mshambuliaji kwa sababu kwa level ambayo wanataka mpaka msimu ujao kufika, unajua wamepata ile ladha ya ile robo finali, wameona kwamba robo finali kwao haikuwa mbingu na ardhi, kwamba wajua hivi, imagine labda ingetokea kapigwa 3 huku kapigwa 4 huku, angekuwa wanaona bado kuna level fulani, lakini the maana jinsi walivyotolewa wanaona kumbe tunaweza tukaenda toe to toe na the very best barani Afrika. Na ili kufika lile eneo pengine tunahitaji kuboresha tena sehemu nyingine. Kwa hiyo nafikiri eneo la ushambuliaji Seka hujachambua amepatia, ila kupata wawili hiyo nayo itakuwa ni shughuli nyingine. Wawili wa daraja la juu ni shughuli, of course ni nzuri kwa nao, kwa sababu kwa mfano waangalia mashabiki wa Simba, kuna kipindi wana John Bocco, Kagere, Mugalu. Yani you can pick yani yoyote unaotaka wewe na garantia ataweka mpira wavuni. Kwa ni kitu ambacho pengine ni sehemu ambayo unatamani uwe na mshambuliaji, kwa sababu ukiwa na mmoja atakuwa anacheza afu anaangalia kushoto, kulia, nyuma yake, mechi ijayo hata nisipocheza vizuri bado nitacheza tu. Lakini akiwa na mtu ambaye anamuona yuko kwenye bench pale, anajua yule mwamba na train naye kila siku, uwezo wake wa kuweka mpira wavuni sio masiara. Kwa kila mmoja anampush mwenzake, anampush mwenzake. Kwa unahitaji ile level ya pale. Lakini pia angalizo, kumpata striker wa daraja la juu afu kataka na mwingine tena wa daraja la juu. Yaani kwanza huyo mwingine tena umpate naye akubali, anajua mimi pale nitakuwa kama nakula mkeka pale. Inahitaji kocha ambaye anajua kufanya man management nzuri sana. Of course inawezekana. Yaani ipo duniani kote inatokea. You want it, yani unahitaji watu, kila mtu anayempush mwenzake the very best kweli. Kwa hiyo yes, wawili I understand, naelewa jinsi ya kuwapata na budget yake. Kwa winga kwangu mimi naona pia ni necessary.
Sports Arena.